Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fursa TV. Kwa majina naitwa Baraka Batson Mgeyekwa, ni mwanafunzi wa kutokea Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia ya MUST Mbeya. Nipo katika taasisi ya Kilimo ni Fursa TV. Leo nitakuja kuangazia masuala mbalimbali yanayosema makosa ya kuepuka kabla hujalima. Yaani kabla hujalima shambani kwako, makosa gani uyaepuke, vitu gani uvizingatie kabla hujafanya shughuli yote ya kilimo. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, kushare kwa watu mbalimbali ambao ni marafiki zako waweze kupata ujumbe huu na wakulima mbalimbali waweze kupata ujumbe huu kabla hawajalima wafanye waepuke mambo gani. Lakini pia leo twende moja kwa moja kwenye mada yetu tunayosema makosa ya kuepuka kabla hujalima. Je, ni makosa yapi ambayo unatakiwa uepuke kabla hujafanya shughuli yoyote ya kilimo shambani kwako, na ni vitu gani vizingatie ili uweze kupata faida shambani kwako na kilimo kwako kiwe fursa, kisiwe mateso. Kilimo kikunyanyue na kisiwe kalaa. Sasa kosa namba moja ambao inabidi utakiwa uliepuke, kosa namba moja wanasema kulima bila kufanya utafiti wa soko. Hii ni kosa namba moja kwa wakulima wengi, kwa sababu wakulima wengi wanafanya kilimo pasipo kujua utafiti wa soko upoje. So kosa namba moja unatakiwa uepuke nalo, makosa ya kuepuka. Kosa namba moja, kulima bila kufanya utafiti wa nini? Wa soko. So hili ni kosa namba moja ambao wanafanyaga wakulima wengi, wanalima kwa mazoea, wanalima kwa sababu fulani wanalima, wanalima kwa sababu watu wengi wanalima, pasipo kujua utafiti wa soko. Je, zao hilo atalolima kwa muda gani alime ni muda sahihi, ama je ni wakati gani alime zao hilo azifanye kupatia faida. So kosa namba mbili ni kufuata mkumbo. Kufuata nini? Mkumbo. Hii ni kosa namba mbili ambayo wakulima wengi pia wanafanya, kwa sababu kama unavyoona let's say maeneo ya shambani, tunaona maeneo ya shambani wakulima wengi wote wamelima zao aina moja, ni mahindi na maharage. Lakini kwa nini wamelima mahindi na maharage? Wamefuata nini? Wamefuata mkumbo, kwa sababu hajajua, je, tukilima wakulima wote hawa muda wa soko utauza wapi? Je, muda wa kuvuna tutamvunia nani? So hivyo mkulima, kabla hujalima, epuka kosa hili la kufuata nini? Kufuata mkumbo. Lakini pia epuka kosa la kulima bila kufanya nini? Kufanya utafiti wa nini? Wa soko. Lakini kosa namba tatu ni kuto kujua bei ya soko ya mazao yako. Kuto kujua bei ya soko. Tunaona kama wakulima wote wamelima msimu huu, lakini sasa hawajui bei ya soko ipoje sokoni, kwa sababu mahindi au biashara nyingine yote, labda nyanya, viazi, huwa bei zinapanda na kushuka. So kama mkulima hujajua bei ya soko ipoje kwa wakati huo, na bei ya soko ambao utakuwa unavuna wakati huo, itakupelekea wewe kupata nini? Kupata hasara. Itakupelekea wewe kufanya nini? Kupata faida. Kwa sababu gani? Yaani kupata hasara na faida kwenye soko ni kutokana na ujuaje bei ya soko kwa wakati huo ipoje, na je, kwa wakati huo nikifanya hiki soko langu itanilipa au faida nitapata? Natakiwa ujue bei, yani kujua bei ni bei za mazao sokoni. Je, mahindi haya yatavuna mwezi wa 4 au mwezi wa 7? Tutajua je, tukivuna mwezi wa 7 mahindi haya soko yake bei yake ipoje sokoni? Kwa mkulima usipate mkumbo, kulima bila kujua utafiti wa soko upoje, lakini pia usipate yani kuto kujua bei ya soko. So pointi namba 4, nasema kukosa mpango wa mauzo. Kukosa mpango nini? Mpango wa mauzo. Ni kivipi mkosa mpango wa mauzo? Ni kivipi mkosa mpango wa mauzo? Ni kosa ambalo inabidi uliepuke. Kwa sababu gani? Mpango wa mauzo ni kwamba nalima zao hili nitamuuzia fulani, na nikishamuuzia fulani labda wateja wangu mimi ni watu fulani. So mpango wa mauzo ni kitu muhimu sana katika shamba lako. Ni kwa nini mpango wa mauzo ni kitu muhimu sana? Kwa sababu utakuwa unajua unaenda kumuuzia nani, na kwa wakati gani anataka nini, anahitaji soko, na inategemeana yaani unategemea labda madalali, yani wewe unauza kutegemea madalali. Hiyo ni kosa kubwa sana, kwa sababu madalali wanakuwa wamechukua faida kubwa sana kwa yeye mkulima. Labda mpango wako wa mauzo, labda mteja wako yupo Kenya, wewe upo Tanzania, lakini shangaa faida yote ile ambayo ibidi upate faida hiyo ikuwezeshe wewe mkulima, unashangaa na mwisho siku inaishia kwa nani? Inaishia kwa nani? Kwa dalali. So au inaishia kwenye masuala ya usafirishaji. So mpango, yani kosa mpango wa mauzo ni kosa namba 1 ambayo inabidi mkulima uliepuke. Lakini kosa namba 5 inabidi uliepuke, kupuuza gharama za usafirishaji. Gharama. Ni kivipi kupuuza gharama za usafirishaji inapelekea kuwa ni kosa kubwa sana? Kwa sababu gani? Ukipuuza gharama za usafirishaji, kwa mfano unalima shamba lipo kilomita 1 kutoka unapokaa au kilomita 10 unapokaa, kwa sababu utaanza kusafirisha mbegu, utasafirisha mazao ukivuna, bado zote ni gharama. Kwa gharama zile zote ambazo unatumia kusafirisha pembejeo na mavuno ambayo umevuna, inapelekea kupata faida au kupata nini hasara. Kwa sababu gani? Kama umbali utakuwa ni jirani na nyumbani, itakupatia nini faida, au umbali upo jirani na nini na soko, itakupatia faida. Kwa sababu gani? Soko lipo jirani na utatumia gharama ndogo kufanya nini? Kusafirisha mazao. Lakini kama soko lipo mbali na wewe, yani soko lipo mbali na unapozima shamba lako lilipo, itapelekea wewe gharama kubwa sana kutumia wakati wa usafirishaji, ambayo gharama ingekuwa ni faida kwako. So kosa ambalo moja wapo ni la kuliepuka na kulikimbia sana ni kupuuza gharama zote za usafirishaji. Let's say unalima shamba ni kilomita 70 kutoka eneo soko lilipo, utatumia gharama kubwa sana tofauti na yule mtu ambaye atalima kilomita 2 eneo soko nini lilipo. So kosa nyingine ni hilo la kupuuza gharama za usafirishaji. Lakini kosa namba 6, kutoangalia msimu wa mavuno. Msimu wa mavuno yani hapa sasa unaposema kutokuangalia msimu wa mavuno ni kosa jingine. Kwa sababu gani? Kosa hili la kutokuangalia msimu wa mavuno ni kivipi? Kwamba unavuna wewe labda let's say umelima nyanya au umelima vitunguu au umelima mahindi au umelima maharage kama hivi, lakini hujajua msimu wa mavuno upoje. Labda umelima nyanya msimu ambao nyanya sokoni imejaa. Sana sana msimu ule wa mwezi wa 7, wa 8, wa 9 sokoni zinakuwa zimejaa. Kwa sababu gani? Wakulima wengi wanakuwa wamelima wakati huo kwa sababu wanakuwa wanajua soko la muda huu nini ni kubwa. Lakini sasa ukijua gharama, ukijua msimu wa soko wa mavuno upoje, unajua kabisa msimu wa mavuno huu ni mzuri kwangu, utanipatia faida kubwa sana. Hiyo basi utaweza kupata faida. Lakini usipojua msimu wa mavuno upoje, itakupelekea kupata hasara kubwa sana shambani kwako, na utakichukia kilimo na utasema kilimo sio fursa, kati kilimo nini ni fursa. So ukizingatia hii hatua ya namba 6 itakupelekea wewe mkulima kupata faida kubwa sana, kwa sababu ukijua msimu wa mavuno utashangaa bei. Msimu wa mavuno ukiwa na ufahamu vizuri utaweza kulima mazao na utakuwa unavuna msimu ambao bei ipo juu. Lakini pointi namba 7 hapa tunasema kuto kujua wateja wako. Ni kivipi? Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kilimo ni Fursa TV, usipomjua mteja wako unaenda kumuuzia, automatically wewe mazao hayo yatakuwa labda ni ya kula nyumbani kwako. Kwa sababu gani? Wewe unalima mazao, let's say unalima broccoli au unalima salad au unalima cabbage au unalima pilipili hoho au pilipili mbuzi. Sasa unapolima hao mazao unabidi umjue mteja wako ni nani. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa unalima labda mazao kama broccoli, wazalisha, yani wakulima au walaji wa mtaili hawatumii broccoli. Unaweza kuwa unalima parachichi, wapenzi yani wale wote ambao wanakaa mitaili hawatumii nini parachichi, yani sio walaji wa nini wa parachichi. Kwa Kiswahili ambacho cha mtaani nasema sio wapenzi wa nini wa parachichi. Hivyo itapelekea wewe mkulima kupata nini hasara. Usipomjua mteja wako automatically wewe utapata hasara. Kwa sababu gani? Humjui mteja utamuuzia nani? Ukilima utamuuzia nani? Na siku zote wakulima tunasema tukilima inabidi fanye tukauze. Sasa hujalima, umelima lakini hujui mteja wako ni nani, itapelekea fanya kupata hasara. So haya ni makosa 7 ambayo mkulima anatakiwa uyaepuke Katika yani kabla au hujafanya kilimo chochote cha nini cha shambani, lazima uepuke makosa haya saba ambayo nimeorodhesha hapa. Lakini kama mengine sijaorodhesha, comment, like na kushare hapo, nitakuwa nimeona kabisa, na siku nyingine nitakuwa nimeorodhesha hapa. Majina yangu ni yale yale Baraka Batson Mgekwa, nikutokea Chuo cha Sayansi na Teknolojia MUST. Mimi ni mwanafunzi wa agribusiness mwaka ni mwanafunzi wa agribusiness. So kwa mtu yote mahitaji yangu unayotaka, ukinitaka mimi labda nikushauri, labda tu share idea, namba zangu za simu ni 0743707425. Ninatakia wakati mwema, bye.